Enda. Nasalifya sana kwa kumpochelea. CCM oye! Ninasikia fahari na furaha kuona umati huu umekusanyika kwa ajili ya kuja kunisikiliza. Na mbele ya Mheshimiwa Rais, wale ambao mliona siku ile juzi Rais alipokuwa amekuja Tunduma, nilisema kwamba mnajuta au nilisema uongo? Mnajuta mjuti? Mtarudia Misri tena? Asanteni sana, maana niliwawakilisha vizuri. Na nilimwambia Mheshimiwa Rais mnampenda kama pesa, kwani ni uongo? Makofi kwake tafadhali, aone makofi. Ndugu zangu wa Mkulwe, nimekuja siku ya leo kwa lengo moja tu. Nimekuja kuwaomba mkubali siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mnipe kula za kishindo. Mnichague mimi Condester Michael Sichalwe, binti ambaye nimezaliwa ndani ya jimbo la Momba, nikakulia ndani ya jimbo la Momba, nikaishi ndani ya jimbo la Momba, nikasoma Momba, nikayaishi, nikayavaa na kuyafahamu matatizo yote ambayo yanatokana na ndugu zangu wa Momba. Na baada ya kumaliza masomo yangu nikarudi kutamani kuwatumikia wananchi wa jimbo langu ili nikaende kuyasemea vyema matatizo na changamoto zote, kwa sababu mimi ninatokana na hizo changamoto. CCM oyee! Kwa hivyo ndugu zangu, nimesimama leo kwa heshima na unyenyekevu na taazima numuchinzi wonsinye wa mwana winu nene nena mundi na mengo na pambo na mundi kwiwe na chololoka. Ndugu zangu, ninawasihi na ninawaomba unyenyekevu kabisa, ninawaomba siku ya tarehe 28 mnichague. Mnichague kwa sababu kwa moyo wa dhati kabisa ninatamani kuwatumikia. Ninajua mna changamoto ya maji hapa ndugu zangu wa Mkulwe, si ndivyo akina mama? Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wanasema wanatamani kumtua ndoo mwanamke kichwani. Nani ambaye atawatua ndoo wanawake wa Mkulwe? Nani ambaye atafanya baba zangu wa Mkulwe waoge watakate, wake zao wasipate shida, wake zao wasipoteze muda mwingi kwenda kutafuta maji huko mbali? Si mwingine ni mtoto wenu, binti yenu, dada yenu, mama Condester Michael Sichalwe kupata maji. Ninasema hivyo kwa sababu tu mimi ni mbunge ambaye natokana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee yake ambacho kina viongozi waadilifu, wanyenyekevu ambao mkiwatuma wanatumika, wenye hadhi ya kufanya kazi, wenye utambuzi yakinifu wa kuwatumikia wananchi wake, na si mwingine ni mimi Condester Michael Sichalwe. Ninawaomba mnitume ili niende nikawafanyie kazi. Natamani kuwa mtumishi wenu na sitamani kuwa bosi wenu. CCM oye! Mna uhitaji wa soko hapa, si ndivyo? Tumeshaanza kuweka matofali kule. Sisi Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake ndio ambao tunajua pesa ziko wapi, kwa sababu ndio chama peke yake ambacho kabla ya kupata uhuru na mpaka tumepata uhuru. Kwa hiyo tunawaahidi kuambia kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi na halmashauri yake ya wilaya ya Momba tutaenda kujenga soko. Ndugu zangu wa Mkulwe, natamani kuwaeleza kwa uhakika na kwa uthibitisho kwamba mna uhitaji wa umeme hapa. Ninawaomba kwa unyenyekevu mumpe kura za kutosha kaka yangu Mikael Chikoti, mnipe kura za kutosha mimi Condester Michael Sichalwe, tutauwasha umeme hapa Mkulwe. Umeme vijijini ilikuwa ni 16%, lakini kufikia mwaka wa 2020 umeme vijijini ni 67%. Na kuna baadhi ya vijiji ndani ya jimbo letu la Momba, vijiji 72 vimenufaika kwa 70% na huo mgao wa umeme vijijini. Sehemu nyingine ambazo zimebaki ni pamoja na nyie ndugu zangu wa Mkulwe, tutaenda kukamilisha pale tu mimi nitakapokuwa mbunge wenu na si mwingine. Mkifanya makosa ndugu zangu, mtaendelea kubaki kwenye giza.
Na mimi mtoto wenu ambaye nazaliwa ndani ya jimbo la Momba, sitamani kuona mkwendeleo kukoja ya koloboi, mishumaa, inkojo vyapita ni wakati CCM oye. Jimbo la Momba pamoja na vijiji vyake vyote 72, tarafa zake 3, kata zake 14, kuna changamoto ya miundombinu, ni pamoja na nyie ndugu zangu wa Mkulwe. Kwenye kata hii zipo sehemu nyingi ambazo zinahitaji viteputepu ili kuiunganisha kata, lakini kuunganisha vijiji vyote 72 ili sisi watu wa jimbo la Momba tuweze kutembea, kuzunguka, lakini kuimarisha shughuli zetu za kiuchumi, kwa sababu miundombinu ndio mwanzo wa mafanikio wa jamii yoyote. Barabara zetu nyingi hazipitiki kifuku kwa sababu mvua zinaharibu barabara. Ziko barabara ambazo ilani ya Chama cha Mapinduzi imekubali kutujengea lami. Hivi tunapoongea kwenye ukurasa wa 75, serikali ya Chama cha Mapinduzi itaenda kutujengea barabara kutokea Mlowo kupitia Kamsamba, Utambalila mpaka Chitete. Ninawashukuru sana ndugu zangu wa Mkulwe, ninawashukuru sana kwa kuja, asanteni sana. Ninawaomba siku ya tarehe 28 msifanye makosa na MSIKUBALI kutumika VIBAYA kuwa chanzo cha fujo. Mnaita kwenye fujo, mnaleta fujo kwenye mikutano ya CCM, wakati wao ndio ambao wanapaswa kutuletea maendeleo. Watoto wetu wanasoma shule ambazo zimejengwa na Chama cha Mapinduzi. Wazazi wetu wanatibiwa na sisi tunapata huduma za afya. Vyote hivyo vimejengwa na Chama cha Mapinduzi. Na miradi yote ambayo tunapaswa kuletwa inaletwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa niwaombe kwa unyenyekevu, kwa heshima na taazima, tuchague Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge mpaka rais, ili tupate maendeleo ya kweli. CCM oye!
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are